Hello guys, mambo vipi? Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 2021. Tuko hapa Lami Range Hall tunasherehekea miaka 25 ya Mwanamboka, Khadija Mwanamboka, mwanamitindo huyu ambaye ametimiza miaka hii 25 katika career yake, lakini siku hii ya leo ya kutimiza miaka hiyo ameamua kusherehekea na fashion show ya watoto ambayo inaitwa Watoto Wetu. Na hii haija include fashion tu, ime include different things like showing their talents na issue kama hizo hapo. Watoto wamekusanyika, wanakula, wana enjoy, they're just showing their talents na issue kama hizo hapo. So mimi nikushauri tu nenda YouTube ka subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter, we are as Adventure247 TV and my name is Chika. You can check me on Instagram as Chika_14. So mimi nikusiwe nasi mwanzo hadi mwisho cause tutakuwa tunakusogezea wale maceleb mbalimbali na watu wakubwa mbalimbali ambao watakuwa wameshiriki katika event ya leo ya Mwanamboka ambayo inaitwa Watoto Wetu. Na kauli mbiu yao ni the pride of Tanzania, the faith of Africa. Hi Flavia.
Hai, mambo.
Poa.
Mzima.
Umependeza sana sana sana.
Asante na wewe pia.
Nani kakahusika?
Nimeshona kwa Jack Collection actually, alishona muda mrefu, ni nguo ambayo ninayo in my wardrobe, so I just pulled it.
Yeah, kwa mnakuwaga na stock zile mnaziweka alafu.
It's like hamna tatizo la kurudia nguo nadhani. Mimi sina tatizo hilo yani. Kwa sababu nimeshaivaa a couple of times. Khadija akasema tuwe colorful, I wanted to be colorful but yet comfortable, nisibanwe, so I put this out.
Okay. First, nataka kujua ulipokeaje that invitation kwamba umealikwa kwenye event ambayo inahusu watoto na issue za fashion yani kwa watoto. Wewe ulipokeaje ile invitation?
Kwanza ni kwa heshima kwa sababu nimefanya kazi na Khadija, kama unakumbuka Red Ribbon. Mimi nilikuwa balozi wa Red Ribbon, tuli raise hela nyingi kwa ajili ya kituo cha Khadija, so na pia anasherehekea milestone miaka 25 kwenye industry, sio miaka michache. Amekuwa dada, amekuwa rafiki kwa miaka mingi tangu naanza nani modeling, so ni mtu tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nilipokea ukubali, yani sikuwa hata na ubishi kusema maybe I'll make it, nilijua lazima natakiwa kuwa hapa.
Jana ilikuwa ni siku ya kupinga child labor. Na leo pia tuko kwa Khadija tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Wiki ujumla huu mwezi wa 6 ambao una siku nyingi sana za watoto, na ukicheki tarehe 16 hapa tunaenda kusherehekea tena siku ya mtoto wa Afrika. Unauchukuliaje kwa upande wako kama mama?
Ni jambo jema kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Sisi wote, hakuna mtu anakuwa mkubwa au anakuwa mtu mzima bila kuwa mtoto. Kwa hiyo watoto actually ndio msingi, malezi yao, makuzi yao, haki zao, kila kitu ambacho kinahusu watoto ni kitu ambacho tunatakiwa kama taifa au kama dunia pia kuvizingatia ili baadaye tuwe na jamii bora kutokana na malezi yao, lakini pia kuwa encourage watoto. Watoto wanahitaji uangalizi wa hali ya juu, wanahitaji mwongozo, bado hawajijui chochote, they're still growing, bado hawajajitambua wanataka kuwa nani. But also watoto wanajifunza kutoka kwetu sisi wakubwa. Kwa hiyo ni jambo la kutafakari jinsi gani tunavyofanya maamuzi yetu au jinsi gani tunavyofanya vitendo vyetu ili kuweza kuwa influence watoto ili nao baadaye tunataka waje kuwa nani katika jamii.
Nimeichukulia very positive kwa sababu mimi Khadija nafahamiana naye kwenye kazi zetu hizi. So niliona post yake alikuwa ameandika kuhusiana na hii kitu anafanya ujuzi kwa watoto. So nikamtext akanielezea kwamba anafanya 1 2 3 4.
Na kwa sababu mimi na mtoto wa age ambayo yeye alikuwa ameisema, nikamwambia nataka nikusupport kwa kumleta mtoto wangu. Akaniambia, "Ah, that would be nice." Kwa hiyo nikawasiliana naye, then nikampeleka mtoto wangu, amefanya ambacho ameweza kufanya, sababu bahati nzuri na mwanangu pia ana interest ya kitu ambacho Khadija anakifanya. So nikaona ni kitu kizuri nimsupport mtoto, at the same time namsupport Khadija kwa sababu namfahamu.
Okay, wazazi wengi hawapendi watoto wao wafanye vitu kama fashions, sijui wanaona ni vitu ambavyo havina maslahi au maybe ni uhuni kama wazazi ama watu wengi wanavyosema. Imekuwaje umekuwa na mwitikio wa kumruhusu mwanao?
Najua siku hizi kila kitu ni namna ambavyo wewe unataka kiwe. Yaani haijalishi unafanya kazi katika mazingira gani, ni wewe ukitaka kuwa katika mazingira ya uni basi utakuwa kwenye uni tu. Mimi nafanya entertainment kwa muda mrefu sana na nimeweza ku maintain game entertainment for almost like miaka 10 na zaidi. So najua mazingira entertainment yalivyo. Mwanangu namuona ana interest ya urembo, anapenda kuji make up, anapenda vitu fulani vya fashion fashion. Kwa hiyo mimi kama nafasi yangu kama mzazi, ninachofanya ni kumsupport kwenye kile anachokifanya na kumwambia nini kibaya, nini kizuri cha kufanya. Lakini nikisema kwamba eti nisimruhusu moja kwa moja kwa sababu kwa kuhofia kwamba kuna jambo fulani lipo, hilo jambo anaweza kukutana nalo hata akiwa ofisini, wapi, kwa mabenki na vitu kama hivyo. Ni namna tu ambavyo utayari wa mtu kukubaliana na hilo jambo. So mimi siamini kama hiyo ajira ya namna hii inapelekea mtu kuwa na tabia fulani. I don't believe on that.
Okay, ulijisikiaje? Yani ulijisikiaje ulipokuwa unamuona mwanao anapita pale mbele?
Nimejisikia furaha kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kumwona akifanya vitu mbele ya watu wengi. So nilikuwa nimebeba uoga wake, nikasema kataweza kweli, kataweza, lakini mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, so amenifanya nijisikie furaha, ni kwamba niendelee kumsupport zaidi na zaidi kwa sababu amefanya kitu kizuri.
Unavyovaa inaweza kuna sehemu huwezi ukaenda baadhi ukiwa umevaa mavazi fulani. So of course yes.
Okay, na una kipi cha kumwambia mzazi kuhusiana na the way ya kumdress mtoto, labda amvalishe mtoto vipi na kwa nini pia amvalishe mtoto vizuri? Yani una kipi cha kuongea na mzazi?
Inategemea na mzazi anataka mwanae awe vipi. Unajua kuna watoto wengine wanatokea wanapenda fashion. So inabidi umpeleke huko. Haitakiwi umvalishe tena magauni. Inabidi mumpeleke kifashion fashion. So it depends tu. Sidhani kama mavazi yana picture kitu chochote kile, lakini kumvalisha kiheshima pia mtoto ni kitu kizuri. Inategemea anaenda wapi na kwa nini.